Basi muda umewadia wa kutoa kafara zetu ili tupate nguvu za kufanya chochote tutakacho. Kumbuka sisi hatuna uhusiano na mwanadamu. Binadamu alisababisha mkuu wetu Lucifer akakosana na Mungu, kwa sababu Mungu alitaka malaika wamtumikie binadamu, kitu ambacho mkuu wetu hakutaka. Hivyo ilipelekea wakosane na yeye. Kwa hivyo hata kama tunajivalisha mili ya binadamu, kumbuka sisi sio binadamu. Sasa basi, kila mtu atapewa kazi mpya. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Poteeni. Muda huu naenda kukabidhiwa kazi zenu kila mmoja wao. Ensembo,
Ndiyo mkuu.
Kazi yako ni kuhakikisha hakuna amani kwa wanaopendana, mtu na ndugu yake, na hata kwa jamaa. Uvuruge amani kabisa. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Binyabogo,
Naam mkuu.
Kazi yako ni kuhakikisha mtu haridhiki na kila anachokitafuta. Uwajaze tamaa wanadamu waendelee kutafuta ili wamsahau Muumba wao, na hata kile kidogo walicho nacho wanyang'anywe. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Ilivyo.
Ndiyo mkuu.
Kazi yako ni kuwatupia wanadamu tamaa ya uasherati, wafanye uasherati kupindukia kila mahali, ofisini, hotelini, makanisani na hata sokoni, ili pia na wao wamkosee muumba wao.
Wamuone kwamba hana uwezo wa kusaidia. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Iliyekyo.
Ndio mkuu.
Poteeni.
Jesus. He? Kumetangazwa vita kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Haiwezekani. Rakababa shaka rika mazanta rababakai rakababa yanda rika mazanta katika jina la Yesu Kristo.
Mume wangu, karibu chai.
Asante.
Karibu.
Asante. Sasa naomba ukanipe zile hela niliyokupa nikapeleke kwenye mchango.
Sawa, kumbe ni leo.
Ni leo, ni leo.
Sawa.
Haya, washa.
Si niliziekelea huku. Ama atakuwa amechukua yeye. Acha nikamuulize. Mume wangu, zile hela labda utakuwa umezichukua alafu baadaye unanitania mume wangu.
Hapana, sijachukua pesa.
Hujachukua?
Sijachukua.
Lakini mbona sisioni kule nilikotunza mume wangu?
Hapana, mimi sijachukua hela.
Hujachukua?
Ah, sijachukua. Nilikupa hela unitunzia, nataka leo nipeleke kwenye mchango. Tena unaniambia kuna pesa.
Si matani mume wangu, ila hazipo. Mimi nimejaribu kuangalia hakuna.
Unajua maneno ya wanawake nao ni hao hayo tu. Niliambiwa ya kwamba kumbe leo ndio nimekubali ya kwamba ni kweli.
Lakini mume wangu mimi sijachukua hela kwa kweli.
Hebu kanipe hela zangu nikapeleke kwenye mchango, sawa? Sivyo? Usiniletee hapa matani, sawa?
Mume wangu sijachukua pesa kwa kweli.
Nipa hela zangu. Unasikia? Nataka nipeleke kwenye mchango leo. Au nataka nikukonge saa hizi?
Hapana mume wangu, sijachukua.
Ukanipe hela zangu saa. Wewe nipe pesa zangu, wapi pesa zangu hapa? Wewe mwanamke. Wewe nipe hela zangu hapa. Wewe nipe hela. Nipe hela.
Mume wangu nisamehe tafadhali, sijachukua hela zako.
Nipe. Wewe nipe hela zangu.
Mume wangu.
Hausikii?
Mume wangu nisamehe tafadhali.
Nipe hela ndio ukanipa ndio nikuachilie.
Mume wangu sijachukua hela tena ni huko wewe.
Wewe. Tumba. Takuua.
Halo mama.
Eh.
Shikamoo.
Marahaba.
Unafanya nini mama?
Ah, niko hapa nje nachambua maragwe niweke jikoni.
Afadhali mamangu, nimelipwa leo. Yaani bora tu achane na maharage.
Kweli?
Nina furaha sana.
Haya, nimewaweka chini. Umelipwa mwanangu?
Ndio mama.
Yaani nimefurahia, nimefurahia. Hey. Hata hii maragwe sasa, wacha niwachane naye.
Nikuletee nini?
Sasa ufanye hivi. Mwanangu, enda ununue nyama.
Ah, nyama. Sawa mama, ngoja na nitafika hapo muda si mrefu.
Yaani baba. Baba. I say. I say, angalia mashini. Baba, tulia, tulia, tulia. Sasa sikia. Hii ni Aviator baba. Ukiweka hivi, ukiweka hela zako, kama mimi nimeweka 2000, faida 5,000.
5,000.
Yaani hapo hapo nalipa, mnamalizana. Sasa sikia, mimi nina zangu humu. Nizitoe, uweke zako, sawa?
Kwa hiyo nikiweka 2000
utaweza ukapata faida 10,000 baba. Mambo mazuri haya.
Basi toa.
Ngoja nitoe zangu. Nimebaki sasa kucheza. Haya.
Sio, hebu tuone kwanza.
Ukipiga hapa hivi, si unaona mashine, mashine, si unaona? Si unaona? Si unaona? Kidogo, si unaona? Haya, sawa.
Na mimi tuone. Sasa unajuaje kama umepata?
Ah, baba, hiyo ni game. Sasa mimi nimekupa simu, kiroho safi. Pambana baba, utapata.
Sasa mbona naona ikipaa hivi
na ndio hivyo sasa, ndio hivyo sasa, ndio inaenda hivyo sasa.
Kweli mume wangu huyu nampenda mimi, hata siwezi mwibia hela zake, lakini
Sasa mbona hapo unalia? Unalia nini? Fanya kitu agundue kumbe ulikuwa unampenda. Fanya, usilie.
Mume wangu, sijui nikuue, lakini siwezi kuua juu mimi nakupenda sana. Bora mimi nijiue.
Vizuri.
Kuja na pesa zangu. Eh? Wewe umekuja na pesa zangu? Tena kuna nini? Nini mbaya? Mke wangu. Mke wangu. Ui, mke wangu amekufa. Ui, majirani, kuja munisaidie. Majirani.
Yes, mama.
Baba,
Mama.
mbona unafanya kazi nyingi hivi baba, wakati jua limewaka sana?
Mama, ni kama unanijali sana ila hii kazi si nyingi. Alafu kitu kingine mama, unajua unapofanya hivyo, unafanya fanya tu kazi kazi hivyo, mwili wangu unaendelea kuwa imara na kuwa super, siwezi legea.
Ni kweli, lakini ukifanya kazi nyingi unatafuta nafasi yako, unakaa chini, una relax.
Sawa mama, ila nikichoka nitafanya hivyo. Alafu kitu kingine mama, mama ningependa sana nikushukuru.
Abe,
Unajua kwa kweli umekaa na mimi hapa muda miezi, japo ndio si mingi lakini ni mingi kwangu. Na kwa kweli hatukuwa tunafahamiana, ulinipata hapo ukaamua kunisaidia. Unajua si watu wengi wanafanya hivyo mama.
ni kweli.
So nafaa nikushukuru sana. Yaani sina cha kukulipa mama, ila Mungu atakulipa mama. Asante sana mamangu.
Usijali baba, ashukuriwe Mungu wa mbinguni, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na inafaa tuwahifadhi wageni, na ninapokuona na kuona kama sehemu ya watoto wangu. Wala usijali baba, kuwa free, hapa ni nyumbani kwenu.
Asante mama.
Ila ukichoka tafuta maeneo ukapumzike, chakula kiko ndani ule. Ngoja mimi niondoke, naenda kazini.
Oh, unatoka? Sawa mama, kila la heri. Kazi njema mama.
Aya, kazi njema.
Asante.
Kijana yangu, mboga iko wapi? Mimi nimekusubiri, nimepiga ugali, nimefunika, nimekuongojea mpaka nikasema wache nioge. Hiyo muda yote jamani, mboga iko wapi? Mwanangu, nini imekukuta? Umekuta na nini chapa? Nini imekukuta? Hey. Nonengana. Sasa huyu nini imemkuta? Mungu wangu. He, huyu ni saitani kabisa, ameingilia huyu mtoto kabisa. Sasa mtoto aliniambia vizuri amelipwa. Nimeweka sufuria kwa jiko nikiwa na furaha. Mtoto amekuja amekasirika, ana amani. Sasa huyu ni maombi kweli, hii ni maombi. Huyu hayuko pule, huyu hayuko pule. Ah, ah, ni maombi. He, nimeshangaa, nimeshangaa kweli.
Sasa
Yale isiyoweza Bwana anaweza, yale siyoyaweza Bwana anaweza, yale isiyoweza Bwana, Bwana anaweza, yale siyoweza Bwana anaweza, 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 ae, anaweza, anaweza.
Mauntu mcheza kibodi. Mauntu mcheza kibodi.
Umenijuaje?
Nakufahamu. Nakufahamu.
Unanifahamu mimi?
Ndiyo. Nilikuja pale kanisani mwenu na unavyoshika ile kibodi. Ah, baba, ulinifurahisha sana.
Yaani tuseme kwa upande wa kinanda. Mimi sasa ndo baba yao. Mtaalamu sana kwa kinanda ndo mimi.
Ndio maanake nilikupenda na hiyo tu siku ya kwanza nilikuona. Ah, nilifurahia sana.
Nikivishika tu hivi. Watu wanabarikiwa tu.
Wanafanya kazi nzuri kanisani.
Kweli?
Ndiyo.
Asante kwa hilo.
Ipo siku nitakuja kanisani, at least unipigie hiyo piano yako kidogo, maana inanifurahisha sana.
Kumaanisha wewe ni mwimbaji?
Aha.
Eh?
Mimi ni mwimbaji. Alafu kuna wimbo mmoja hivi naupenda sana.
Wimbo gani huo?
Ve Adamu na Hawa walitenda.
Dhambi ya asili.
Basi umalizie kama unaifahamu.
Ehe, twende.
Aya. Adamu na Eva walitenda.
Dhambi ya asili.
Adamu na Eva walitenda.
Dhambi ya asili, tunda lile walilokatazwa na Mungu tunda lile walilokatazwa na Mungu alikula.
Tunda lile walilokataza na Mungu Wow. Kando na piano, una sauti nzuri sana ya kuimba.
Da. Kweli?
Ndio. Na umenifurahisha sana. Bye.
Mzuri. Jamani. Hivi aliniambia naitwa Tamu? Hata jina lenyewe linamfanana. Hino ni bintu byane hakintata wito.
Wacha nikuletee karaya mbuzi wangu. Acha nilete beseni ukunywe maji. Kuna mlima hapo. Kunywa maji. Uigotire. Katika kabeyo. Orasokio nyufata. Chapa. Chapa mwanangu. Na Chapa yuko hapa. Chapa.
Naam mama.
Kuja, kuja haraka, kuja nikutume.
Sawa.
Harakisha. Nimetembea hiyo mlima.
Kumbe umerudi mama.
Nimerudi.
Ah.
Sasa fanya hivi. Chapa, unajua kazi yako wewe nikikutuma unaenda kucheza huko na sahau kurudi haraka.
Ile nishaacha mama.
Kuna mgeni anakuja. Pasa wetu anakuja.
Ah.
Anakuja kututembelea. Na unaona hatuna kitu. Yaani ununue nyama kilo 1, ununue maziwa, ununue na nyanya. Umesikia?
Nimesikia mama.
Ununue na mkate.
Na mkate.
Ununue maziwa, nimekwambia nini?
Maziwa, nyama na mkate.
Harakisha.
Usichelewe, wacha niweke maji ya chai kwa jiko saa hiyo.
Atakuja saa ngapi mama?
Saa hii tu, saa hii, saa hii, saa hii. Uniletee change.
Sawa.
Usisahau kuniletea change.
Imeisha mama.
Haya, kimbia haraka haraka.
Haya.
Ukuje, wacha niingie jikoni nipike.
Haya.
Nimewekelea maji chapa. Saa hii, saa hii nataka kukuona hapa saa hii. Mambo hivyo ikara. Karibu. Karibu sana.
Moraye.
Na wewe?
Niko salama. Namshukuru Mungu.
Oh. Karibu mchungaji, karibu tuko.
Leo nimeona nikutembelee. Nione vile mnaendelea hapa.
Umefanya vizuri. Umefanya vizuri.
Asante mama.
Karibu, karibu sana, karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Si tungeingia ndani tushukuru Mungu ama tunaweza shukuru hata hapa.
Hata hapa hakuna shida. Mungu ni yako kila mahali mchungaji.
Amina, tuamini.
Naye.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wakati huu na nafasi ambayo Bwana umetupa. Baba, umenipa kibali kuingia katika nyumba ya watumishi wako. Asante Bwana, na mazingira kwa damu ya Yesu. Vijana wao wote, watoto wake wote na wafunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Wacha neema yako Mungu ikatutoshe na ututetee kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina mama.
Karibu, karibu sana, karibu.
Asante mama. Asante.
Nimefurahia kukuona.
Asante mama.
Karibu.
Mnaendeleaje mama?
Tuko wazima? Tangu siku ile hatujakutana mzee.
Hatujakutana ni siku nyingi.
Yaani kazi nzuri hapa na hapa.
Watoto wazima?
Wazima.
Amina.
Hata mwingine nimetoka kumtuma saa hii.
Oh, chapa.
Chapa.
Ni sawa sawa mama. Mimi leo nimekuja hapa na ujumbe mzuri. Roho wa Mungu alikuwa akinifunulia maneno juu ya kanisa. Inatufaa tufunge na kuomba. Tukifuata mambo mengine haya tutapoteza mwelekeo mama.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
So nilikuwa naomba wiki inayokuja tuwe na, unaona tufunge kama siku ngapi hivi mama kanisa?
Unajua tungefunga kama siku ile tulifunga. Zile masiku siku 4.
Siku 4. Oh. Sasa wiki inayokuja tupumzike, maana Jumapili tutakuwa na ibada. Jumatatu tupumzike. Jumanne tuanze Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Ni kweli.
Jumamosi ni zoezi kanisani, alafu Jumapili pia ni ibada. Sasa huo ndio ujumbe ambao umenileta hapa. Nimeona nikulete.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo mchungaji. Acha nikuje. Mchungaji, nilikuwa nimetoka hapo kidogo. Kwa naangalia.
Kuwa na amani tu mama. Unajua niko sawa mimi.
Yaani nilikuwa nimeona acha nitume chapa tukunywe hata maji.
Usijali mama.
Pastor.
Usijali. Hapa ni nyumbani. Tunakula siku zote. Si unajua sisi tunakula tu.
Hata hivyo. Sikutarajia hivyo, nilitarajia tukunywe maji kidogo.
Usijali,
Najua umekaa sana basi hujakuja hapa kwetu.
ukweli ni siku nyingi mama.
Unajua nilifurahia sana.
Ni siku nyingi sana.
Unatembelea wengine hapo, hatukumbuki mama kanisa.
Yaani leo nilikuwa kwa nyumba, nikasema wacha tu nitembelee mtumishi wa Mungu.
Amina.
Nikuone vile hata nilikuwa nimekumisi.
Kweli kweli.
Nilikuwa nimekumisi mtumishi.
Nimefurahia.
Nilikuwa nimekumisi ukweli. Sasa ndio maana nimeona nije, maana wewe si unajua mambo yetu tunayafanya yanaenda vizuri.
Jamani. Yaani hii nyumba jamani, hata hii mtoto kweli.
Yaani wewe usijali, leta tu hata maji ya kunywa, tutakunywa tu hata maji.
Chapa. Jamani.
Usijali.
Hata maji.
Usijali.
Mchungaji.
Haya mama. Mama kanisa. Asante mama.
Ubarikiwe.
Sasa wacha neema ya Bwana ikutoshe. Wacha mimi niende. Kuna shughuli nilikuwa naenda kufanya pale nyumbani.
Okay.
Kuwa na amani mama.
Tunamshukuru Mungu.
Amina.
Haya, tutaonana.
Haya.
Jamani, huyu mtoto sasa amenipatia aibu. Sasa huyu chapa nitamfanya aje jamani? Kile nikimtuma ananifeli tu, nikimtuma ananifeli. Yaani mchungaji hajawahi kuja kwa hii nyumba. Ametoka bila hata yaani ametoka kabisa hivyo. Ati ni maji tu. Mtoto amenisumbua lakini hata mchungaji amefanya vizuri tufunge. Nitafunga kwa ajili ya hii mtoto wangu kabisa. Ama nakuja leo.
Naona unajua game. Piga hapa 1000 moja.
Moja moja? Sawa. Weka hela, weka hela twende.
Hela hizi hapo.
Na hiyo unapiga mara moja unatoka baba.
Piga mara moja. Omba.
Nipe Kenya. Weka hapa basi. Weka hela. Weka hela.
Namba 6 weka.
Tulia. Ongeza hela basi. Chapo basi.
Eliwa baba. Na zingine?
Na zingine?
Ah, wekelea baba.
Acha niweke Viatu eh.
Viatu eti.
Mshikie viatu wewe.
Sawa.
Nipe namba 3, namba 3.
Yaani wewe.
Tunachukua hadi simu babu. Hadi ronyi kama mko na ingine ndani. Tupea.
Simu Mpe 500 hiyo simu.
Piga chapo bana.
Ah, baba, basi mnipe hata 1000 basi.
Chora pata ni.
Nataka 1000 eti. Si eti ndio hizi huku baba. Tumia hizo kwanza ise.
Haya, nipe namba 3.
Zote?
Namba 3, namba 6, nipe namba 6.
Ah, sasa unatembea namba wewe.
Babu meriwa, una zingine?
Sasa
unajikuna kipara.
Hebu kidogo. Kidogo tuongee kidogo.
Vipi sasa?
Tunaongea nini babu? Tuachie hela babu kwanza mjue kuongea na yeye.
Sinakuja moja tusikie mshikaji labda na kitu.
Sasa hizo hela nimetuma bwana. Na si unajua maza pale nyumbani hali ilivyo.
Umetuma hela?
Nilikuwa nimetuma. Imagine nilikuwa nimeagizwa dukani.
Sasa ukajua ukaja hivyo kwenye kadi.
Sasa utakachofanya, wewe ni brother yangu. Naomba tu nisaidie. Naona hata viatu nimeacha. Angalau ninunue ambacho nimetumwa alafu nitakuja nikusoti baadaye.
Sasa fanyaje? Subiri kwanza niongee na washikaji.
Haya basi, chap chap.
Oh, vipi? Udogo anataka tumshikie hela.
Hela?
Eti hela alikuwa ameagizwa na mama yake.
Oa, acha ushamba bwanangu, sepa zako bwana, hela za. Oa, acha ushamba bwanangu. Ama kama unataka hela niuzie. Acha ufara bana. Ndio nyumbani aisee, mama yako tunamjua. Umbwa.
Itabidi huja. Sasa basi, leo ni siku ya furaha sana. Hongereni kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mmemfurahisha Lucifer. Hongereni sana. Kwa hivyo basi, nafaa niwaongezee nguvu kila mmoja wenu.
Hapa.
Naam mama.
Unajua umekuwa mtoto mbaya sana siku hizi. Mbaya. Ha? Unajua kitabu cha Methali, Biblia, kitabu cha Mungu kinasema ya kwamba mwana mwenye hekima, unasikia?
Nasikia mama.
Eh? Mwana mwenye hekima ni faida kwa baba yake, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Kwa wawili, wewe uko gani? Wewe uko upande gani?
Mama, kusema kweli kabisa, sijui mahali nimedondosha.
Toka hapa mtoto muongo wewe. Toka. Mtoto muongo. Hawa watoto wa siku hizi. Hata Chaba amenisumbua kweli. Mungu amsaidie.
Inuka. Nikasirisha sana. Gesembo.
Ndio mkuu.
Nakutuma tena wewe. Ni kama huyu aliamkia kushoto. Sasa wewe nenda mlete huyo bikira.
Mkuu, naomba niachie hiyo kazi. Hakikisha nimefanya vile unavyotaka.
Unaweza ukaenda. Na wewe tena? Mbona sijakuelewa hapa?
Mkuu, na ndio maana nilikuwa safarini nikahisi kitu kizito, nikajiuliza kwani huyu bikira ana mimba watoto wa mapacha? Kumbe mama.
Kelele! Bikira mapacha. Sasa nawatuma nyinyi mfanye mambo zenu. Haya, nendeni.
Siangalia hivyo. Tukiwa njiani nilikwambia mimi ni baba. Ama hujanisikia au?
Tulia, umekuja kujaje mikononi mwangu?
Mekujaje?
Karibarisha kinogete kekeno kana. Nigambata kune. Huu puzi mmeutoa wapi? Nyanyuka! Kazi kidogo mnashindwa kuifanya. Mnanikera sana. Wawili. Mnanikasirisha sana. Si kitu ambacho sikuwa natarajia. Mngefeli. Hii kazi nimejua njia mbadala ya kuifanya. Poteeni wote.
Shida yako nimeshaijua. Nimeshajua shida yako. Si unataka mke wako rudi uhai?
Ndio.
Masharti utayaweza?
Ndio.
Utayaweza?
Ndio.
Utayaweza?
Ndio.
Hapo umefika. Hano hekire. Nakupa dawa. Nakupa dawa. Haya, shika dawa. Shika dawa. Sasa hiyo dawa, umesikia? Hiyo dawa nenda umwage kaburini. Umesikia?
Ndio mkuu.
Alafu utakuja na pesa. Umesikia?
Ndio mkuu.
Enda uuze kila kitu ambacho unacho. Umesikia mzee?
Ndio mkuu.
Unaweza kwenda.
Mwitabiri ucha. Sasa basi, kuna habari ya leo ambayo mnafaa muizingatie kwa umakini sana. Kuna kijana kwenye nyumba ya pasta ambaye si salama kwenye kazi zetu. Ameifanya kazi yetu kuwa burden. Kwa hivyo inabidi tudili naye kwanza, ndiposa mambo yetu yenyooke kama jinsi tulivyokusudia. Tumeelewana?
Ndio mkuu. Mkuu, naomba uniachie hiyo kazi. Nitahakikisha huyo kijana hataishi kwa hiyo nyumba. Nitampiga matukio ya ajabu, ataondoka mwenyewe.
Sawa, hiyo kazi uifanye kwa umakinifu sana, kwa sababu mule ndani kuna nguvu za ajabu sana. Hivyo basi, makinika kwa kazi yako.
Babe, vipi?
Yes. Poa.
Yaani nilikuwa naelekea nyumbani kwenu.
Ah, mbona leo ilikuwa surprise?
Si unajua nakupenda, lazima nitimize ahadi yangu.
Ha, nimeikumbuka. Hiyo ahadi ushaitimiza, sio?
Nimeitimiza, ndio maana niko hapa.
Kukuona, mimi kukuona hapa, najua umeitimiza.
Kweli.
Mm.
Sawa. Kadi yako ndio hiyo.
Asante. Wah, ndo maana yake nakupenda sana.
Vipi lakini?
Poa sana. Nilikuwa nimekumiss sana.
Huwezi nishinda.
Mm.
Huwezi nishinda.
Ha. Okay, nashukuru sana. At least leo naenda kujivinjari kiasi.
Kweli.
Ndio, ninunue vile vitu ambavyo nilikwambia.
Ila lakini si ni vizuri tungejivinjari na wewe.
Ha, siendi sehemu mbaya babe. Naenda tu sehemu nzuri tulivu tu nikabuy zile vitu nilikwambia.
Kweli.
Mm.
Haya basi, kama unaenda, mimi sina shida. Sawa, haya.
Bye. Bye.
Mtumishi. Mtumishi. Ah.
Eh.
Vipi, mbona nipapasa papasa mkono?
Angalia mrembo mwingine.
Yule.
Eh.
Kwani yule mrembo mnafahamiana naye yule?
Yule ni mrembo wangu.
Yule ni demu wako ama mimi ndo macho yangu hayaoni vizuri? Yule. Ah. Hivi ni yule Tamu mimi namfahamu.
Ina maana wewe pia unamfahamu Tamu?
Ah, yule ni demu wangu.
Demu wako?
Ah, kumbe hujajua.
Acha mzaha wewe.
Haha, ndugu yangu, yani kuambie waziwazi mtumishi, yule ni demu wangu.
Tangu lini?
Kumbe hujajua.
Yaani yule nimegharamika sana kwake.
Yani kuambie kwa gharama zozote ambazo nimeziweka kwenye yule, yani kwa yule mrembo yule, hauwezi ukasema.
Yaani sema hivi, yule
Hapo mbona unaendelea kunisonta sonta tu bado? Eh.
afadhali useme mambo mengine.
Yani nikwambie mtumishi, ni bora nikuachie utumishi, lakini yule hapo haiwezi.
Yaani pale sibanduki. I say, yaani nikwambie hivi,
Mbona unanikaba? Yani kumaanisha bwana.
pale siachi, sibanduki.
Oa, unanijua. Oa mtumishi.
Mtumishi liko.
Piga.
Umestuka nini? Na ambapo wewe mwenyewe ndio ulikuwa unataka tule chakula kama hicho. Umekisikiaje? Umekisikiaje? Ni kitamu? Ah! Sasa nakwambiaje, kwa taarifa yako ni hivi. Hapa hauwezi toka kama sijakwambia. Unasikia?
Unabisha, si ndio? Nakwambia hapa huwezi toka kama sijakwambia. Nilikwambia nenda kamwambia mkubwa wako hivi. Nimesema hivi asinifurashi. Kama anaweza vita anipigie. Unaweza kaenda. Toka.
Nimetembea kweli. Kwani kwa mganga ni wapi? Mwenye alinipatia mambo alinipatia vizuri kweli. Ama wacha nijaribu hii njia. Nafikiri ni pande hii.
Mutacho, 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 mutacho. Mungu wa mure, mutacho. Karibu mama, kamuri, mutacho, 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 mutacho. Karibu nkoroche, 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 nkoroche. Karibu mama, karibu, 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 usiogope, usiogope. Tekoba, tekoba, karibu, karibu mama, karibu ikare, karibu ikare. Karibu, karibu sana, karibu sana. Napo umefika mama, karibu. Sema shida yako mama.
Mganga,
Ndio.
mbuzi yangu iliibiwa.
Mbuzi yako imeibiwa?
Ndio. Ninataka huyu mwizi, nataka afe.
Sawa mama, unataka mwizi afe? Kazi ndogo sana hiyo mama, kazi ndogo sana hiyo. Shika hiyo, shikilia hiyo. Nataka, shikilia hii, usiogope. Shika na hiyo, shika na hiyo.
Hivi mtumishi, umegoma kabisa unipe hela zangu.
Sijagoma bwana, si nilikwambia nitakupatia hela zako.
Na kingine bado unaendelea kunata tu, unaendelea tu kukamilia na nili tamu. Hautaki kumwacha.
Sasa masuala ya tamu tena
Hivi nikuulize mtumishi, kweli umegoma kunipa hela zangu nijue au?
Sasa umekuja kwa shari au kwa heri?
Mtumishi. Mtumishi. Nataka unitambue mimi ni nani? Mtumishi.
Choma hapo ndani mama. Choma hapo ndani. Hata aliyekuibia mbuzi atakufa. Choma kabisa. Wewe mtumishi, sijamalizana na wewe. Naomba hela zangu bwana. Oa. Hatujifanye hapa. Hela zangu ndo utanipa. Eh? Eh? Mbona hapumui? Yeah. Jesus. Hili nitalisemaje? Au kakata roho kweli? Ah! Kwisha mimi sasa. Ah! Au kuna mtu ananisikia? We. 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 Ah! Kwisha. Ah. Hapana kufanya. Kuhepa mbio. Yeah.
Ah, huyo amekufa mama. Haya leta. Oh, kazi umeimaliza mama. Kazi umeimaliza. Ah, haya, haya. Fanya mambo yanayofanyika mama. Fanya mambo hapo. Fanya mambo mama. Fanya mambo hapo. Nyamaro ya kwinwaka. Nyamusuri kwinyamba. Weka, weka ndani, weka mama. Weka usiogope. Ah, haya, haya.
Hey, rafiki yangu. Ona. Kweli tuende shule. Kuna mgomo.
Ah.
Yaani naipenda hiyo.
Malkia.
Be mama.
Kumbe mpo mmekaa na Rubiana.
Eh.
Sasa ni muda wetu wa kusoma Biblia. Naomba mkae sawa, tukae tusome neno.
Mama. Tulikuwa tunaangalia taarifa.
Lakini wewe, mbona unakuwaga mbishi sana ukifika kwa wakati wa neno? Nimesema hivi, malizeni kwanza, alafu mje tusome neno.
Sawa, ndio maana nakupendaga.
Nimetembea kweli. Nimechoka. Chapa. Chapa mwanangu. Chapa. Nakuita mwanangu na uko hapa nje. Mbona umelala kwa jua? Eh? Huyu amegonjeka ama namna gani? We mgonjwa. Wai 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 amanane. Amanane. Wai! Amanane mamulika baye. Usina kura mane. Kana kana baya na kana baya. Amekuwa nini mtoto wangu? Mwana wangu. Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
Sasa hapo unachokililia hapa ni nini?
Haya yote umeyataka wewe mwenyewe.
Haya yote Ulitaka mwenye amekuibia mbuzi wako, na ndio huyu mwizi, na ndio huyu mwizi. Sasa hapo kinachokiliza.
Hamna. Na wewe ni nani?
Usitake kujua mimi, usitake kujua mimi, ila cha muhimu hapa, ila cha muhimu aliyokuibia mbuzi, aliyokuibia amekufa, na wewe mwenyewe ndio
Hamna, mtoto wangu sio mwizi. Nataka mnipe mtoto wangu. Nataka mnipe mtoto wangu. Mtoto wangu sio mwizi. Mtoto wangu. Hiyo ni uongo. Ni uongo wewe, ni muongo wewe.
Malikia, hamjamaliza bado?
Hapana mama.
Mama.
MJ.
Bwana asifiwe.
Amen baba. Umeshindaje?
Nashukuru. Mzima.
Sijambo kabisa, namshukuru Mungu.
Okay.
Karibu.
Asante. Hi.
Hi.
Mko poa? Bwana asifiwe.
Ila baba, na chakula jikoni. Nenda ule kwanza.
Okay. Okay, sawa mama, haina shida. Ila mama, kuna huwa story nilikuwa nataka nikwambie ila napata nimesahau.
Ipi hiyo baba? Ipi hiyo?
Ngoja nikwambie, unajua sasa hii hata sikii kula. Niko sawa. Mama, kulikuwepo na mfalme mmoja hapo zamani.
Abe.
Hata mimi story nimeipitia tu.
Zamani. Aha.
Ila nikaona kama ina mguzo fulani hivi.
Aha.
Sasa huyo mfalme alikuwa amejaliwa neema, akajaliwa nguvu, akajaliwa kila kitu kile. Alizipiga zile falme zingine zote.
Mfalme wa giza.
Haikuwa mfalme wa giza, alikuwa mfalme mwenyewe.
Mfalme mwenyewe kama Suleimani.
Alipambana nao. Basi kama hao sasa. Nakwambia alipopambana nao, aliepuka kuwa mshindi. Zile falme zingine zikakaa zikawaza, mbona huyu mfalme amekuwa juu sana na yeye ndio mshindi kila mara, amechukua vitu zetu vingi. Sasa unajua alichokifanya? Waliwaza sana, tutafanyaje na sisi ili tuweze kumkabili, tuweze kumshinda huyo mfalme.
Tuwashinde.
Sasa unajua walichokifanya? Walifikiria sana, anakipenda nini? Nini anachokipenda? Wakagundua kuna mtoto mmoja wa kiume ambaye yule mfalme alikuwa akimpenda sana. Unanipata? Sasa wakasema huyu mtoto inabidi tutafute njia tuweze kumteka.
Huyo mtoto wa mfalme. Okay.
Walifanya hivyo. Walitafuta kila njia wakamteka, na walipo nani, lakini huyo mtoto alikuwa ovyo.
Wakamteka.
Manake hakuwa na ule ulinzi kama wa baba yake. Walipomteka alafu akamwambia mfalme, kama unahitaji mtoto wako akiwa hai, basi tunahitaji nusu ya ufalme wako. Yaani hapo walikuwa wanahitaji taifa lake nusu la watu wake.
Yaani taifa la watu wengi wanahitaji nusu yake ya watu hao sasa.
Ehe. Sasa nusu ya hiyo ufalme ambaye alikuwa akiongoza. Unanigeti?
Na kupata vizuri sana.
Sasa ule mfalme akafikiria ila hakupata jibu. Sasa ingekuwa ni wewe sasa, kwa mfano umefikia hatua kama hiyo, ungepeana taifa nusu la taifa lako ama ungemwacha mwanao apotee?
Unajua nini? Hata kwa madereva hao unaona wanaruhusiwa kuua mtu huyu mmoja ili wawaokoe wengine, lakini na mimi ninaweza nikaliweka hivi, ni bora yule mmoja angemalizika ili taifa lipo
Moja. So ni afadhali yule mtoto wake angemwachia mtoto wake aende ili aokoe wengine. Imesha hiyo mama.
aokoe wengine.
Acha nini.
Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni jioni nyingine ambayo Bwana ameifanya.
Amen.
Ni wakati mwingine ambao tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana amekupa uwezo, amekupa uhai. Una kila sababu ya kumuinua Mungu, maana yeye ndiye kila kitu katika maisha yako. Ni jioni wakati mwingine ambao ninakuita mahali hapa ili kwamba nikakusia kwamba ukamkubali Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, ili akakupumzishe mateso yako na shida zako zote, naye atakuwezesha na utakuwa huru kweli kweli. Naomba tupige magoti yetu mbele za Mungu, mbele za Mungu, na tuinue mikono yetu juu, ishara ya kusarenda mbele za Mungu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako, nakataa kazi za shetani na mipango yake yote.
Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako, nakataa kazi za shetani na mipango yote yote, na kukubali Yesu ukanifanye mwana.
Nimekukubali Yesu, ukanifanya mwana wako. Futa majina yangu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Futa majina yangu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Amen.
Amen.
Mama kanisa, naendeleaje nyumbani mama yangu?
Hey. Tuko wazima kabisa. Kabisa.
Yaani mimi nilikuwa nimekumiss mama yangu. Alafu ndo maana nimekuita hapa.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi, nasema sasa pastor hawezi kututembelea jamani.
Ningekuja lakini haujajua sema nini.
Aha.
Jumatano nilienda ushirika nilienda sokoni.
Aha.
Nikaenda nikapiga injili.
Sawa.
Wewe.
Siku hiyo
Nilienda nikapiga injili pale Bugambero sokoni.
sokoni.
Nakwambia mama, nilimuona Mungu.
Niambie.
Yaani Mungu nilimuona kabisa. Namshukuru kwa sababu watu wake walipatikana hawa wawili waliokubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao.
Amina. Ehe.
Sasa unajua ni ndio maana nimekuita hapa.
Ehe.
Leo waliniambia watakuja hapa.
Kweli?
Sasa ndio maana nimekuita uje unisaidie kupika.
Ehe.
Singeweza kupika mwenyewe.
Na ni kweli.
Na wewe pia uwe mgeni wangu juu nimekumiss mama.
Yaani Pastor, wacha nikwambie. Mimi ingawa nina mawazo. Unajua tangu kijana yangu Chapa afe, sijakuwa na amani. Yaani kila wakati huwa nikinyamaza tu hivi naona namfikiria.
Unamfikiria.
Sasa hata hivyo nataka maombi Pastor. Kabisa nataka maombi. Uniombee kabisa hiyo kitu itoke kwangu.
Sasa kitu mimi ningekuambia mama yangu, jua wewe ni mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema hivi, tusitake kuzijua habari za waliolala mauti. Chapa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa akimtumikia Mungu, naye Mungu ilimpendeza atangulie mbele ya haki. Kwa hiyo mama, tuliza moyo, Mungu yupo. Siku ile na sisi siku ikifika yetu tutampata. Kama alikuwa mwema mbele za Mungu, tutakutana mama, wala usijali. Yaani tena mawazo, ondoa kabisa wasiwasi, maana tunaye mfariji wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu. Hebu muite Mungu tu wakati wa masikitiko yako, wakati wa huzuni, muhusishe tu Mungu kwa kila jambo. Naye Mungu ni mwaminifu, atakutetea na atafanyika faraja katika moyo wako.
Ni kweli Pastor.
Na ujue siku hizi pia kuna magonjwa mengi. Ukisema kwamba unajiwekea stress za bure, utapata pressure, utapata sukari. Na hizo ujue ni kazi za shetani. Ataenda kutwisha maneno mengi mengi mengi. Ukiwa na pressure mama, ukiwa na kisukari, utakuwa mgeni wa nani? Mtegemee tu Mungu mama.
Karau ni ngumu lakini tunakubali.
Ni sawa mama, sasa wacha niingie ndani nipikie wageni.
Kifo ni kawaida.
Najua muda umekaribia, wataingia.
Sasa wewe unaenda kupikia wageni na wageni wanakuja. Wacha niende nikapike, wewe usubiri wageni.
Kweli mama, ndio maana nakuaminia.
Wakiingia wakute ngarau chakula ina
Aya mama yangu, sawa.
Usijali.
Aya,
Usijali.
kama umeamua, ubarikiwe sana.
Wewe subiri wageni.
Barikiwa kabisa.
Asante.
Aya. Acha Mungu akutie nguvu.
Haya. Amina.
Odi.
Karibu. Karibu sana, karibu sana.
Pastor.
Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mnaendeleaje baba?
Ah, salama.
Mko salama?
Niko poa kabisa.
Karibu sana.
Amina, amina, amina.
Karibu sana. Karibu kijana.
Asante, asante.
Amen. Karibu kiti.
Asante.
Karibuni sana.
Sawa.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watumishi wako hawa ambao Bwana umewapa kibali kuingia katika nyumba hii.
Asante mfalme wa falme kwa mchana mwema ambayo mfalme umetuwezesha kutufikisha katika nyumba yako na mtumishi wako Baba, asante.
Wacha Mungu ukashuke na ukawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu. Karibuni sana.
Haya.
Sasa hii, kumbe mgeni ni yule tulikutana naye kwa mganga. Kimeniramba leo. Wa, tafanyaje? Tatoka nione ama nitakaa tu?
Nashukuru,
Nilikuwa na wangoja, nilikuwa nafikiria mtafika.
ila usafiri ndio ilikuwa tatizo kidogo, lakini Mungu ametuwezesha tumefika.
Okay. Amina. Nimefurahi sana kuwaona.
Asante.
Mama kanisa. Mama kanisa. Wageni wache, njoo uone wageni wameingia mama, wasalimie hata na wakujue.
Wiki mimi hey, tafanyaje sasa? Ule mgeni atanijua, atanitambua mimi ni mama kanisa na nilikuwa wanayo kwa moyo. Tafanyaje? Haya, ngoja nije. Sasa oh, wewe maski wewe, asante. Wewe ndio utanifunika, wewe ndio utanifunika, sitagundulika. Wewe maski wewe, wa nitaanzaje? Hata nitambua na mchungaji hana habari nini imenileta hapa. Kama ningejua mgeni ni huyu, hata ningemwambia niondoke mapema. Sawa basi, sijui nifanyeje.
Mama. Kana tena umekuwa nini? Mbona?
Hapo jikoni kuna moshi. Yaani nikaona hii kitambaa nikiweka hivi, wanaita mask. Nikiweka hivi Itanisaidia.
Ndio itakusaidia.
Moshi nimesinisi. Mchungaji, wageni wako wapi?
Ah, njoo waone. Wageni ndio hawa.
Oh.
Hawa ndio wageni wetu ambao tulipokea siku ya Jumatano.
Oh.
Unaweza wasalimia alafu kutambulisha.
Oh. Wageni wetu.
Shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Amina. Sasa so karibuni sana, tunawapenda sana. Karibu sana.
Karibu mama mchungaji. Mchungaji. Wacha nikimbie.
Karibuni sana, mjisikie huru.
Tunashukuru Mungu.
Siku ya mwizi ni 40, lakini yangu ni 39. We maski, umenificha, umenificha, leo ningegundulika. Lakini siku ngine ukikosa kunificha nitakuchoma. Leo ningepatikana vizuri sana.
Mama kanisa.
Asante.
Unachoma nini tena?
Pastor. Wacha nikuambie. Siku hizi mapepo najua wameamuka hivi. Paka tuyakemee. Yaani hapa nilikuwa nakemea, nilikuwa naanza kukemea hii mapepo. Unajua tusipoomba kabisa na kukemea mapepo. Hawa watu kama hawa wamekuja kanisani. Ile ni wito. Wasirudie. Unajua Mungu amewaita lakini saitani atawafuta nyuma. Mpaka tujitayarishe kabisa basta na maombi. Sasa nilikuwa nakemea hiyo mapepo kabisa.
Haya basi, harakisha chakula. Mimi niko pale na wageni.
Saa hii tu, saa hii naleta.
Hapana dadangu, lakini kunako kuna baridi sana. Kweli eh? Na kilele cha leo unaionaje? Ni kama vile nataka kunyesha.
Kitu kidogo sana ambacho mmeshindwa kwa muda mrefu. Sasa basi, ni muda mwafaka wa kutoa kafara zetu kwa wakuu wetu. Hii ndo kafara ya kwanza ambayo tunaitoa kwako, ewe Lucifer, ili tupate nguvu nyingi za kuishi milele kama vile wewe unaishi milele. Hatutawahi kufa. Kwa hiyo tunaomba upokee hii sadaka ya kwanza. Torasaba otohe chinguru n'ekeng'wanso kino. Sasa basi, kutokana na kafara hii, tunaenda kuinywa damu hii. Ndiposa tupewe nguvu na mkuu wetu Lucifer. Ewe Lucifer, tunapoenda kunywa damu hii, ngoja tupate nguvu za kutawala ulimwenguni. Tutawale wanasiasa, tutawale makanisani, tukuwe unbwogable kwenye ulimwengu huu. Tunaomba utubariki na utupe nguvu. Sasa basi, kila mmoja wetu anainywa damu hii kwa ishara ya kukubaliwa na mkuu wetu. Pokea. Kunywa.
Mama kanisa. Unaona sasa tumepata wageni. Inafaa tumakinike
kabisa
katika nyumba ya Mungu. Najua wewe nisipokuwepo wewe utafanya
kabisa.
Tuwafuatilie wageni, tuhakikisha wamekuja kanisani, wamekuja ushirika, na hata pia na sisi tuwajulie hali vile wanaendelea. Maana unajua hao wengine kama huyo kijana, si unaona kijana bado ni mdogo.
Mdogo huyo.
Bado tamaa za mwili zitamfuata. Na kuna marafiki watamjaribu kumrudisha nyuma.
Ni kweli.
Lakini nafaa tuwatafute sana. Ukikutana nao watie moyo. Ukipata muda mzuri Unawatembelea.
Oh.
Sasa unajua hii Biblia.
Yes.
Hii Biblia ina mambo mengi sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ay, MJ.
Yes, mama, ngoja niwasalimie. Bwana asifiwe mchungaji.
Amen baba.
Mama kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Mzima?
Karibu sana mzee.
Naona mnakula neno.
Tunakula neno.
Tunakula neno baba.
Inapendeza.
Ujambo, vipi ulikotoka?
Ah, nashukuru.
Uko salama kabisa.
Nashukuru Mungu amesaidia. Nimetembea nimerudi nikiwa mzima.
Hata sisi tuko salama.
Asante.
Ila kidogo tungepata wageni. Tulikuwa tumetembelewa na wageni.
Ah, wageni?
Kuna wageni ambao tulienda pale kuhubiri, wakampokea Yesu. So leo walikuwa wametutembelea hapa nyumbani.
Ah. Ni vizuri mama. Unajua nini? Unajua katika hii dunia mtu mmoja akifa, watu wanne au zaidi wanazaliwa. Na katika ufalme wa mbinguni ama wa rohoni pia ipo hivyo. Mmoja akipotea, wengine kama 20 ama 30 hupatikana tena, wanakombolewa. Kwa ni kazi nzuri mama. Barikiwa sana.
Lakini MJ,
Barikiwa sana. Mama.
mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Hapana mama. Hivyo ndivyo inavyosemekana. Kwani nimekutatiza?
Kabisa yani. Haya basi.
Ama vipi mama, si ni kweli?
Maana umeongea kwa mafumbo, tumeshindwa.
Ina maana hata hujanipata baba. Hujanipata? Na venye najuanga wewe unakuwa mfumbulie hilo fumbo.
Sijakupata kabisa.
Haya mama, mimi nipo ndani.
Haya baba. Karibu jikoni ule.
Ah, kuna chakula?
Chakula kipo.
Ngoja niingie kwanza ndani hapo nitarudi.
Haya.
Asante.
Karibu.
Maombi ni kitu kingine ya maana sana. Na kusoma Biblia ni kitu ya maana.
Kabisa.
Unajua hii Biblia imenifunza mengi sana.
Kabisa.
Imenifunza mengi sana. Yaani ile wazo nilikuwa nayo, nikiingia kwa Biblia nisoma hata basi moja, yaani nafarijika tu.
Unajua neno linasema kwamba mama kanisa, neno la Mungu ni chakula cha roho.
Nafurahia sana. Ni kweli.
Lakini itatutegemea na sisi tunavyolichukulia.
Na kweli.
Tunaweza tukalisoma neno na huku tukijichanganya kwa waganga na wachawi.
Hapo naye ni kweli. Hapo naye ni kweli, lakini ukiwa umesoma hili neno limeingia vile nalijua na vile nalisoma, hakuna kwenda kwa mganga. Huwezi kwenda kwa mganga.
Eti?
Hakuna.
Sawa sawa mama.
Maana mwenye anaenda kwa mganga analisoma lakini alilichukui. Ni neno la maana. Ni Mungu mwenyewe. Lakini ukilichukua ni Mungu mwenyewe. Anakufariji Mungu mwenyewe, anakupa kila kitu. Nafikiri huwezi enda kwa mwanadamu. Mganga ni mwanadamu. Huwezi enda kwa mwanadamu tu.
Sawa sawa mama. Acha Mungu atusaidie sana.
Unamtegemea Mungu. Kabisa.
Amina. Mama kanisa, mnaendeleaje pale nyumbani mama?
Tunaendelea vizuri, Pastor, tunaendelea vizuri kabisa.
Amina.
Na wewe?
Hata sisi tuko salama. Mungu anasaidia.
Oh.
Nashukuru sana kukuona umekuja kunitembelea.
Asante, mimi niliona wacha nikutembelee. Maana tangu siku ile ya kanisa hatujakutana tena.
Tangu Jumapili.
Tangu Jumapili hatujaonana, nikasema wacha leo nifike kwa mtumishi.
Amina.
Anipee mawili matatu.
Unajua mama, sisi ambao ni mwili mmoja, ukikosa mwenzako kidogo unammiss.
Kweli.
So ninashukuru sana mama. Karibu sana. Ni vile umenipata nimekaa hapa, watoto wametoka. Sasa niko hapa tu. Napoa poa tu.
Ni vizuri, ni vizuri.
Sasa yaani wewe ukipata muda mzuri, karibia tu mama, unakuja unanisalimia.
Hapa ni
Mama.
Abeba.
Shikamoo.
marahaba.
Shikamoo.
Marahaba mama.
Nimeona kuna mgeni.
Niko na mgeni mama.
Karibu sana nyumbani.
Vipi Robiana?
Asante mrembo wangu.
Habari ya safari?
Poa, mama. Nzuri sana. Nikuulize, Malkia amefika?
Malkia? Robiana. Si wewe ndio mmeondoka na Malkia sasa hivi tu mkaenda kutembea. Kwani tena mbona unarudi kuniuliza Malkia?
Mama, unajua nini?
Abe.
Mimi wakati tulikuwa tunatoka sokoni, nimeingia kwenye duka akatangulia. Sasa mimi wakati nimetoka dukani, kukuja nikapata hayupo. Nikajua basi Malkia ameshafika nyumbani.
Tobiana. Yaani mlikuwa wawili na yeye. Wewe ukaingia dukani, yeye akatangulia.
Ndio.
Alafu kufika umempata hayupo.
Hakukuwa mama.
Atakuwa ameenda wapi sasa? Atakuwa ameenda wapi?
Unajua mchungaji, Malkia ni msichana mkubwa. Amekuwa mtu mzima saa hii. Pengine alikutana na wenzake wenye anakuwa nao kanisani. Akaona wacha aende nyumbani, unajua watoto hawa, watoto wetu hawa wakikutana, hata hiyo ni furaha. Wameona wacha waende nyumbani awasalimie, pengine ako kwa wenzake.
Lakini cha ajabu mama, unajua mtoto wangu hawezi akatoka bila kunitaarifu. Cha pili, wameondoka na rafiki yake huyo hapa. Ameenda yeye amemwacha wapi? Mbona nahisi kama tumbo yangu imekatika.
Tulia mama, atakuja.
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 Haya, wacha tumwamini Mungu.
Tuwe na imani, tuwe na imani.
Wacha awe salama basi penye yuko, Mungu amsaidie.
Unajua mchungaji, ile kitu iko tunaambiwa kila kitu unapofanya kuwa na imani.
Amina mama, lakini ujue ni mtoto wa kike.
Wacha tumuombee mahali yako. Najua ako kwa wenzake tu.
Usijali mama, atakuja.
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 Atarudi, maana si tabia yake.
Wacha tuamini basi.
Sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Sawa, mimi niko ndani.
Aya. Sawa. Loviana, naomba kukuuliza mama. Hivi ukaniambia jana mlikuwa na Malkia. Ulimwacha wapi mama?
Mama, nilimwacha barabarani ila niliporudi sikumkuta.
Haukumkuta?
Ndio mama, sikumkuta.
Mwanangu atakuwa alilala wapi? Sijamuona. Oho. Huyu mtoto wangu kweli atakuwa mzima kweli? Sijamuona. Tumbo yangu mimi imekataa. Yaani sina amani kabisa, sina amani ya moyo, sina amani.
Pastor.
Hey mama, utakuwa umepata ripoti nzuri mama?
Sijapata ripoti pastor. Kwani mtoto hakupatikana? Hakukuja?
Shikamoo.
Mara hapa, mara
Sijamuona. Mimi nimekuona nikadhani labda hata umepata ripoti ama alikuja kwako.
hajakuja. Sasa alienda wapi?
Mungu wangu. Nikumbuke mimi mtumishi wako. Mtoto wangu atakuwa ameenda wapi? Atakuwa amelala wapi? Malkia atakuwa ameenda wapi? Atakuwa amelala wapi?
Ama.
Jana ulikuwa unaniambia kwamba atakuwa labda ametembelea mwenzao.
Fikiria, si uongo. Ni ukweli. Malkia amekufa.
Amekufa?
Ndiyo. Ndiyo. Amekufa. Mtoa kafara.
Wewe MJ, unajaribu kuongea nini? Sikuelewi. Sikuelewi mimi.
Ndiyo, wanamkujia huyu. Na wale walimwengu, iwapo atafanikisha kumtoa huyu kafara, watakuwa na nguvu. Chochote watakacho kitaka watakifanya. Maana hakuna mtu wa kuwazuia ila tu Mungu. Inafaa muombe, mshikane muombe ili Mungu aweze kuingilia kati.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hawawezi kumchukua huyu tena. Haiwezekani. Mbona hata sikuelewe MJ? Mbona sikuelewi?
Niamini ninayowaambia. Mapepo mashetani wapo njiani wanamkujia huyu hapa ili waweze kukamilisha kafara yao. Inafaa muombe Mungu, inafaa mshikane mikono muweze kumuomba Mungu.
Oh Jehova. Haiwezekani mwanangu Malkia.
Malkia, haiwezekani kwa jina la Yesu. Ah, Malkia njoo mwanangu. Uko wapi? Uko wapi mwanangu? Haiwezekani, hawezi wakachukua mwanangu.
Tatizo ya wanadamu wanakuwa wagumu sana kuamini. Inafaa mshikane mkono na muombe.
Itawezekanaje?
Wewe umerudi tena, si ndio?
Hapana.
Hapa amewekwa wakfu na Mwenyezi Mungu tangia tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo hapa ndani hatoki. Mnaweza mkaenda.
Jina la Yesu.
Sikizeni, sikizeni, sikizeni waambie. Mnachokifanya hapa msikome. Usiku, mchana, asubuhi inafaa muombe Mungu na mumuombe kwa kuamini. Ila muwe spirit moja. Tumeelewana? Endeleeni kuomba.
Tunafunga kila nguvu zote za giza katika jina la Funga kila nguvu zote za giza, tunaziharibu, tunatokomeza kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango na njama zote zinazochezewa kutoka kuzimu tunayeyusha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaharibu na kuteketeza katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen. Asante.
Hii vita ni kali Malkia.
Hii vita.
Tutafanyaje?
We, tuombe.
Inafaa tuombe.
Tuombe.
Nani amewaambia mketi chini? Nimewaambia endeleeni kuomba, maana vita bado ni vikali.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amkeni muombe.
Baba, tunakushukuru.
Maana sasa anayekuja
Tunakushukuru,
Tunakuinua.
ni mkubwa kushinda yule alikuwepo hapa.
tunaharibu kila katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaharibu kila nguvu zote za giza.
Suka sasa.
Mkuu, tunaomba tusamehe. Tumefika pale ndani. Imeonekana yule kijana ana nguvu sana. Ametuzuia kuchukua hiyo binti. Hivyo basi, tumeshangaa tumejikuta hapa. Tunaomba tusamehe sana mkuu.
Farafaka! Haiwezekani niwapatie pete niongeze nguvu, alafu kitu kidogo hiki kiwashinde. Why are you stressing my mind? Mnasumbua akili yangu sana. Haiweza kuwashinda. Inaonekana hii kazi imewashinda. Najiendea mwenyewe.
Usiogope.
It's too late.
Shinda kwa jina la Yesu.
Shetani tumekataa kwa jina la Yesu.
Shinda shetani kwa jina
Shindo shetani, shindo kwa jina la
It's too late.
katika jina la Yesu.
Yesu.
Alafu wewe, mbona
Tumekataa
Tunaharibu kila nguvu zote kwa jina la Yesu.
unaingilia kazi zetu?
jina la Yesu. Nguvu za shetani tumeharibu kwa jina la Yesu.
Rudi kule ulikotoka. Hii sio kazi yako.
Jina
Ole wenyu enyi mashetani, maana ghadhabu ya Mungu inaendelea kuongezeka juu yenu.
Jina la Yesu tumekataa, tumefunga nguvu za shetani, tumekataa kwa jina la Yesu. Shindo kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Kuna mamlaka katika nyumba, hakuna mamlaka ya
Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda pepo
Unamwongelea Mungu yupi?
shetani.
kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu tumekataa, tunavunja,
Tunarusha kazi zako zote kwa damu ya Yesu.
Mungu ambaye alitutupa hapa duniani.
tunavunja nguvu za shetani, tumezikataa
Jina la Yesu. Tunayeyusha Yesu.
Sisi tulikuwa malaika na hakutuona sisi kama kitu.
kila mipango ya
Jina la Yesu.
Sembuse nyinyi wanadamu.
shetani tumeikataa kwa jina la Yesu.
Ole wenyu nyinyi mashetani, maana ghadhabu ya Mungu inaendelea kuongezeka juu yenu, na ile siku ya kiyama hamwezi kanusurika.
Jina la Yesu Kristo. Shinda pepo kwa jina.
Hivi unamwongelea Mungu yupi?
Shinda katika jina la Yesu Kristo.
Sisi tulikuwa malaika na hakutuona kama kitu. Sembuse hawa wanadamu, hawezi akawasaidia, wala hakuna kile kitu ambacho mnaweza tegemea kwa huyo Mungu wenu.
Nyie mashetani, kumbuka kuwa mkubwa wenu Lucifer alitaka kujilinganisha na Mwenyezi Mungu, kitu ambacho hakiwezi wezekana hata siku na moja. Ndiposa Mwenyezi Mungu akawachukia na akawatupa hapa. Licha mgeuke, mtubu, msamehewe, ndipo bado mnaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa basi, hawa hapa Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa protect, maana hiyo ndio kazi yake, na hakuna chochote kitakao watendekea hawa, maana ni kazi ya mkono ya Mwenyezi Mungu.
Hilo haliwezekani. Na hakuna kile kitu ambacho kitatuzuia kufanya kafara zetu.
Katika jina la Yesu.
Huyu hapa naondoka naye.
Shindwa kwa shindwa,
Auondoki naye, auondoki naye.
Naondoka naye.
shindwa kwa jina la
Na kuonyesha sasa.
Yesu Kristo. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Shindwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Tumekataa nguvu za shetani kwa jina.
Tunaharibu nguvu zako zote kwa jina la Yesu.
Taa nguvu za shetani.
Tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Tunaharibu na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo.
Tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa kwa jina la Yesu.
Tunang'oa na kuharibu.
Tunang'oa
Tunang'oa kazi za shetani. Tunayeyusha kwa damu ya Yesu.
shetani upate kushindwa.
Tunaharibu jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunayeyusha na kubomoa
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu.
Sasa sikiza, hiyo nimekupa onyo tu, ukirudia tena nitakupeleka unapofaa kwenda.
Oh Yesu.
Kuzimu inakufaa na hutarudi tena duniani. Toka!
Kwa jina la Yesu.
Toka!
Mamlaka tumekataa nguvu za shetani.
Tunayeyusha kwa jina la Yesu.
Asifiwe tena. Ningeomba tusimame kwa miguu yetu miwili wakati ambapo tunaenda kumwabudu Mungu. Tumwambie anastahili kuabudiwa. Hakuna aliye kama yeye. Yeye ni Mungu, anastahili sifa na utukufu. Na tuinue mikono yetu juu, ishara za kusurrender mbele za Bwana. Tupate wimbo wa kuabudu.
Nani kama wewe wa kuinuliwa Mungu wetu? Nani kama wewe nakupenda? Nani kama wewe nakupenda?
Ni nani kama wewe?
Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Imba tena Yesu, imba tena, imba tukisema,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili.
imba Bwana, Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, ninapenda kwamba wakati neno la Mungu linaendelea ama wimbo unapoendelea kama ni maabudu, wacha tumwabudu Mungu. Sipendi mkikatisha, mnakatisha upako wa Mungu. Inafaa wakati kama ni kuabudisha, mnaabudisha. Yaani sasa, hebu sikiliza huo wimbo sasa. Amekatisha kutoka kwa maabudu, ameingia kwa mambo mengine.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen.
Naomba unisaidie mic mara moja.
Nataka mic.
Ndio. Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nadia Tamu. Natokea mji wa Mabera ila kijijini cha Bugambero. Mnavyoniona hivi, nimeamua kukuja hapa kanisani siku ya leo kuweka mambo mbili au tatu sawa. Jinsi nilivyo hivi, nilikuwa nimeingiliwa na mwovu shetani. Yaani nilikuwa natumika kichawi.
Nimewateka vijana wengi sana katika usharati, tamaa, na pia nimesababisha vifo vya watu wengi sana. Hata yule mama mnayemwangalia kule, mimi ndio nimesababisha kifo cha mtoto wake. Na si hayo tu peke yake, ni mengi. Ila nimeamua kuja kanisani siku ya leo kutubu dhambi zangu, maana nimejitambua. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi si muovu tena. Naomba pasta ukaniombee. Nilikuwa ni mwovu, shetani alisababisha hayo yote.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anavyoongea si kweli. Sababu gani? Huyu mama kijana wake mimi ndiye niliyemuua kwa mikono yangu. Nilimpiga kofi moja, huyo kijana akadondoka chini, na huyo kijana akaaga dunia.
Naomba ukae kimya, maana hujui chochote. Usilolijua ni kama usiku wa giza. Mama, naomba utuambie ukweli, maana unajua kila kitu kilichotendeka. Mama, naomba useme ukweli.
Kweli ninaomba Mungu anisamehe, Mungu anisamehe kweli. Mimi kwa kweli, wacha niseme, mimi kwa kweli mbuzi yangu mchungaji alikuwa amenipa mbuzi. Sasa hiyo mbuzi nilikuwa nimefunga nje. Sasa nikatafuta mbuzi nikakosa. Mimi nikauliza kijana yangu, akaniambia kuchukua. Mimi kwa ile hasira nikaenda kwa mganga. Sasa kwenda kwa mganga, mganga akaniambia unatakaje? Kwa ajili ya hasira nikasema nataka afe. Ai, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Sikutarajia, sikujua ni mtoto wangu alikuwa amechukua, maana nilimuuliza akakataa. Mganga akanipatia kitu pembe, akaniambia hii pembe tunga hapa, huyu mwizi atakufa. Na kweli nilitunga. Kufika nyumbani, nasema kweli, kufika nyumbani nikakuta mtoto yangu amekufa, na ni kijana yangu moja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, watu wa Mungu, shetani alikuwa ametawala kanisa hili, ametawala kiongozi wa wamama ambaye ni mama kanisa, ametawala mcheza keyboard wetu, lakini sasa tunamshukuru Mungu, maana Mungu anaenda kushusha leo neema mpya. Naomba mpige magoti yenu hapa mbele za Mungu ili kwamba niwaelekeze kwa sala toba, tumrudie Mungu. Piga magoti mama kanisa. Naomba mrudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi,
Bwana Yesu Mwokozi, naja kwako.
naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninatubu leo na kurudia Yesu.
Natubu leo na
Nakurudia Yesu,
Nifanye chombo chako
nifanye chombo chako
nifanye chombo chako ili
ili nikutumikie.
ili nikutumikie.
nikutumikie.
Amen. Amini na niwaombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru maana wewe ni Mungu wa urejesho. Asante maana umewarejesha watumishi wako hawa wakutumikie. Najua kwamba wewe ni Mungu usiye hesabu mabaya. Mungu wetu, wainue viwango hadi viwango vingine na wazidi kukutumikia katika jina la Yesu nimeomba.